I will go 90 minutes. Now that nimesikia Cornelius ni mtu wa Man U. Najua kuna timu mbili zenye watu wanalianga 24/7. Arsenal na sisi ni watu wa Chelsea hapa chini, tushinde tusishinde, temperature ni normal. God is good. So Mwalimu Cornelius, pole sana kwa matanga. Kijana yako ameishi maisha mazuri. Cha muhimu unapoishi katika ulimwengu huu, tambua Mungu ni nani, wajibu wa Mungu ni gani, na wajibu wa kuishi na watu ambao Mungu aliweka mbele yetu ni wa aina gani. Wakati nimekuwa nikisoma hii historia, nimefurahia vile imeandikwa, na nataka kwenda na nyinyi polepole tu. As he grew up, he was cared for by a bonus mother, Millicent, who became an important part of his upbringing. His childhood was marked by meaningful family moments, enduring friendships, experience, and that helped lay foundation for the compassionate and resilient man he would become. So who is your bonus mother? She is the most important mother. Kuzaa sio shida. Shida ni nini? So nyinyi wenye mmezaa, nimesikia kila mtu akiongea anasifu kukaa. Ni kama kukaa ndiye alikuwa anapika nini? Chakula. It is sometimes good to call a spade a spade. Tunaelewana vizuri? Kukaa hawezi enda mtoni, hata ajui shopping, hata ajui nini. The bonus, huyu bonus, huyu bonus. Bonus amekuwa important, lakini au important wake hautambuliwi. Tunataka kubehave kama chakula kwa sufuria. Sufuria ndio imepika chakula, lakini sifa haziendi wapi? So Mungu awape neema, muishi kutambua kwamba we are supposed to be ideal person. And ideal person, you have to know what is my role? What am I supposed to do? Kwa mfano, mkikuja kwa matanga mchukue muda mrefu. Watu wote hawajatoka Wiyeta. Kuna watu wanatakana watoka hapa warudi mbali, lakini mimi nawaangalia tu. Ndio maana nimewaambia I will also take my time. Because tulikuwa tuanze misa saa ngapi? Tukaongeza saa 7. Saa 7 mkaongeza saa 8. So nisioneko mtu akirandaranda kwa matanga, kaa hapo mpaka misa iishe. Mungu ni mwema. So tunapomuomboleza huyu mtoto, kuna mambo mengi tunastahili kuyaangalia. Ni mtoto ambaye ameshinda watu wazima kwa majukumu na hata ameshinda watu wazima kwa sifa. So today, as we gather here to mourn the sudden and painful loss of this young man called Emmanuel, as the name suggests, it means God with us. It was through tragic road accident. Mliona juzi kule Zambia, Vice President ameanguka na ndege na akatolewa ndani. Martha Karua, mimi nikimwangalia huwa naona kama ni mfufuka. Ndege ilianguka Busia juu ya nyumba, lakini mama Martha Karua akatoka ndani akiwa mzima. So kila mtu ako na njia yake. Nilisikia wakisema alikuwa na bibi yake, bibi hakuumia, siku yake haikuwa imefika. Hata mimi hapo Kamukuywa kuna siku nimepiga break. Lori ilikuwa imetoka mbele, nilipiga break mpaka nikaanza kurudi juu. Na nikaenda mbio sana ndio asinigonge. Lakini baadaye nikajiuliza, na hii matanga naenda ni mazuri kweli? Hivyo ndio nirudi Kitale, si kuendelea. Because unaweza enda ufariki. So siku yangu ya hiyo daraja haikuwa imefika. So Mungu awape neema. Kifo kinapotokea kwa njia ya barabara ni kuombea mwenye ameua, kwa sababu yeye ndiye ana mizigo mingi. Na ndio maana wamesema magari yote ifanyiwe inspection, kwa sababu hata hizi zenye zimesimama hapa kuna zenye brake haishiki.
Siko mingi tu, hata yangu inanisummon niende service. So nikiingia kwa trailer watasema trailer ndio imenigonga. So when accident happens, let us treat an accident as an accident and not a result of witchcraft. So tunaposimama hapa, tusimame hapa na matumaini pamoja na kuomboleza. Ndio maana somo la Injili limetukumbusha kwamba heri wenye huzuni, maana hao watafanya nini? Watafarijika. Na tunafariji familia kupitia kwa sala. Tunafariji familia kupita tu kukuja kukaa hapa tangu function ianze mpaka iishe. Sasa tumeona tunabishania hapa kuongea kwa microphone. Lakini ikifika saa ya kuzika, hawa jamaa wenye wamekaa huko ndio watakuja. Hao wengine watakuwa wamekaa kwa meza. Wanaambia Cornelius what be, what be. Kwa mfano sasa, kama wewe ni mgeni wa Cornelius, misa imeanza, alafu nataka kwenda. Unataka Cornelius atoke kwa misa aende akusaidie ukule ndio uende. You know, sometimes mnapea watu hard time. Ukikuja hapa kaa kila kitu kiishe, twende kwa kaburi tumalize, Cornelius akwambie twende hivi tukule. So ulitoka kwako ukisema umekuja kufanya nini? Sio kupita pita kwa matanga. So Mungu atupe neema. Let us try to mourn the right way. And that's why today these words are addressed especially to the family of Cornelius and relatives and friends who loved him. Christ does not ignore your tears. He promises his comforting presence. Ndio maana anasema heri wenye huzuni, maana watafarijika. Yeye ako miongoni mwetu. Behind the Beatitudes we are reminded. Kuna bodaboda ya mtu amepaki hapa. Amesema kulia na kucheka yote ni kelele. Alafu amepaki tena imesema hapo, it is better to be rich in God than in goods. Najua unaweza kuwa principal lakini upendezi Mungu. Lakini watchman anapendeza nani? Mungu. Wewe ni rich kwa cheo lakini upendezi nani? Mungu. Unaweza kuwa hata president lakini upendezi nani? Lakini huyu mwalimu tu akipita hapa anapendeza hata mrefu. Mrefu anasema mwalimu leo na ni wachache, chukua 50. Mwalimu, Mungu akuongeze cheo. Baraka ya mrefu inapandisha nani? God is good. Ni mara ngapi ma principal mnapitanga kwa gate mmefunga madirisha? Watchman afungue mlango sababu ni gari ya principal. Na kama ni jambazi amenyang'anya gari ya principal. Ama ukisimama kwa gate ni kuonyaonya watchman. Ujue watchman sasa kumwaga petroli akuchomee kwa nyumba. Wewe si mtoto yake. Mungu ni mwema. So ni vizuri kupendeza nani? Mungu. Na wanasema mpende jirani yako kama nafsi. Mmesikia mwingine akilia hapa, mlipe school fees, mtakuwa mmelia vizuri. Ni mara ngapi mmesema madeni? Hata kuna wenye wana madeni yenye huyu hakuwa ameandika kwa shule yenye anafanya kazi. Hii usiandike chini, nitaleta. Sasa amekufa, umefurahi, si imezama. Ngoja atakukujia usiku. Mungu ni mwema. Ndio maana amri ya Mungu inasema usiseme. Najua nyinyi ndio mnadanganyanga mapasa sana. Nitaleta, nitaleta na uleti. So leo tunakumbushwa ya kwamba hizi Beatitudes tumepewa zinastahili kutusaidia sisi katika haya maisha yetu yanayopita, in the temporal life, that God's kingdom is eternal. Emmanuel's death came unexpected, reminding us that life is a precious gift and that none of us knows the day and the hour when God will call you home. Huyu ameitwa na 27 minus 28 minus 1 month. Kuna wenye mtaitwa wakati mtakuwa mmefilisika, pesa zenye uko nazo hizi zimeisha. Mungu ni mwema. Ama hujui? Watu wanatokanga kwa hii dunia na fashion tofauti. Afadhali huyu amekufa kama pesa zingali kwa akaunti yake. Wewe utakufa wakati tutakuwa tumecommit title deed, tumecommit logbook na bado madeni ni kwa sababu wewe ni mgumu sana.
Tuko na watu hapa hata hawako kwa mikutano, hawako kwa vyama vya walimu, hawataki kutembea na walimu wenzao. Amekauka kama mosquito. It is true. Wanasema a friend in need is a friend. How many people? Unasikia kuna kitu Emmanuel amesema kwamba ali introduce mtoto wake kwa watu wote. Akasahau kwamba watu wenye wako hapo wote hawapendi kuona vile yeye ana furaha. Wachawi wenye wanaroga familia zetu ndio hawa tu hapo. Hakuna mtu mwingine wako hapo. Watu wa majini wako hapa, watu wa wivu wako hapa. Hata najua kuna mwenye amefurahi mwana mtoto amefanya nini? Yesu hakuwa mjinga, akaambia Maria, nini Mungu kupitia kwa malaika, haya maneno uyaweke wapi? Sio kila kitu ni cha kusema. Afadhali watu wakujue tu, lakini wasijue una watoto. Wataroga. Na wachawi wako hapa. Mungu ni mwema. Na ukitaka kujua wachawi wako kwa staff room, waje ni leo niko kwa walimu. Wakati unaendanga kuchukua loan unasema unaenda kununua gari, ugonjwa inakuja. Kwa sababu umeongea mbele ya mchawi. Afadhali watu wanakuangalia wanajusa, huyu mtu uko mzima, yaani wamekuroga lakini haishiki. Lakini kuanza kutoa programu yako kwa watu utafanikiwa. Ndio maana unachukua loan lakini iko tu na several channels. People cannot attack what they don't know. Hata huyu wakati alijenga hii nyumba kubwa hivi ndio mchawi alipata opportunity. Kwa sababu imepanda juu akasema hata mabati ichelewe kidogo. Sio watu wote macho ni mzuri. Mungu ni mwema. Yeah. Na hii ndio mizigo tunang'ang'ana nayo. Unakuja unashare na mtu, mtoto wangu anaenda ng'ambo, kumbe unapea mtu notes za kwenda kuroga nani? Mtoto yako. Wako hapa. People who are never happy for the progress of others. Na ndio maana kuna watu wamefanya kazi kwa muda mrefu lakini hawafanikiwi. Juzi niliambia jamaa mwingine, toa picha ya mtoto wako kwa status. Kwa sababu sio watu wote wanaona mtoto ana macho mzuri. Tulizika huyo mtoto. Hata hapa saa hizi kuna wenye mtoto nyumbani wagonjwa kwa sababu mmekaa karibu na mchawi. Mimi ukijaribu utaungua. Mungu ni mwema. Matanga yenye inatangatanga, God is good. So tunaambiwa tena jambo lingine ya kwamba blessed are the pure in heart, for they shall see God. Our prayer today is that Emmanuel, through God's infinite mercy and saving death and resurrection of Christ, he may now behold the face of God in eternal bliss. Tunaomba Mungu amjalie. Mlisikia Millicent akiongea, sasa amepotesha watchman. Alikuwa akitaka kwenda Njaro, wanaita watchman mwenye hana mshahara, akuja angoje nini boma. Alafu Stephanie kakalia, kakasema kakwa kanaenda kumulilia bila kamechanganywa na wanaume. Alafu anakatetea pole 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 pole. Mwenyewe alisema hapa, mimi nilikuwa nasikiza, ama mlikuwa nafikiria sikuwa nashika notes, nilikuwa nashikanisha. Na wewe ndio huyo, hata mwenzako akikwambia najua kuna mama hapo kwa TikTok alisema ukweli. Sasa unaendaje kwa mtu mwenye alifukuzwa na bwana, akupea mawaidha ya kukaa na bwana? Anasema kama yeye mwenyewe alishinda kuvumilia, atakuambia uvumilie. Unajua kuna watu wengine hata itakani uambie shida zako, enda ambia Mungu. Na ndio maana Yesu anaitana akisema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Kuna watu wenye umeweka kwa maisha yako hata ni marafiki ndio wamekupotosha, kwa sababu they cannot challenge you to grow. They are challenging you to remain below them. Leo enda ubadilishe baadhi ya marafiki zako, uone utakuwa na mtazamo mpya. Lakini kwa sababu uko na watu wajinga 24/7, ndio maana umekuwa tu mjinga hii miaka yo. Mungu akupe neema. So siku ya leo unapoishi, uangalie kwamba tunakumbushwa, do not let your hearts be troubled. Believe in God and believe in him, that I am going to prepare a place for you. John 14 verse 1 to 3. Death is not an end for those who believe in Christ. It is a doorway to an everlasting life. Nisikia mwalimu mmoja akilia, watu wazae watoto waite Emmanuel. Na kuna watu wanazaa watoto wanaita majina ya watu wajinga wajinga kama Tyson. Ama Brayo. Najua Brayo anajulikana tu kama ni mkatiaji 24/7. Sasa itaka watoto majina mazuri kama Emmanuel, God with us. Panaita tu watoto majina ya kienyeji kienyeji, wa Munyinyi, sijui wa Munyoro. God is good. Najua Wabukusu mwezi wa 8 umekaribia ya kuminya. Hapo ndio mnaimbanga sifa za watu zote mbaya. Na bado hizo sifa unazifanya. Mungu ni mwema. Na hiyo kutahiri pia ndio wakati mnaharibia watoto. Kuna watairishaji wenye wanatahiri watoto hawawezi kuzaa, hawawezi kuoa. Ndio maana tunawaambia mpeleke watoto tutairia kwa kanisa huko. Tukitairia hapo Mary Immaculate, wanasomewa misa, wanaimishwa mambo mazuri mazuri, wanakuwa watu wazuri. Pata leta mchawi kutahiri mtoto yako. Ni kama wamama wenye wanaendanga kwa waganga. Ati nataka mtoto wangu aoleweko na principal. Na mganga pia alikuwa amepiga hesabu hapa, anakupea dawa ya hakuna kuoa na hakuna kuolewa. Alafu umebaki na watoto hapa, hakuna mwenye ameoa na ameolewa. Leta watoto tuende tutahiri huko pahali pazuri. Watoke na mafunzo ya kiroho. Iko tu sawa na uru rusengero yenye runataka kunyoa watoto. Tukinyoa watoto ndio tunaharibu nini? Mtoto nywele ikimea mingi peleka kinyozi nyoa. Mungu ni mwema. Wachawi wako hapo wenye wameharibu watoto wa watu ndio hawa. Wako hapo. Wenye wanaweza kukuchinjia kuku yenye manyoya imesimama hivi. Yenye haina hapa wanaitanga ni king tie. Hiyo ya masakata hiyo, Mungu awape neema. So ndio maana mimi siku hizi sipendi kula kuku. Nikiona wamekula wameunda kuku sikuli. So Mungu awape neema mkoa wa Kristo wazuri. God is good. Tumekutana hapa kusherehekea maisha ya huyu mtoto kwa sababu alikufa kama anaenda kufanya majukumu yake. Alikufa akiwa in the line of duty. Then alikuwa na familia yake. Mungu akasema hapana, hatuchukui yote. Wacha tuchukue yenye imeandikwa kwa Biblia. Mmoja atachukuliwa, mwingine atafanya nini? Na sasa mwenye amebaki labda watamshuku. Ama yeye ndiye alisukuma gari, ama walikuwa wanagombana. Shauri yako. Kifo imekuja. Kuna father mmoja huko Nyeri anaitwa JBK. Alikuwa anasema kifo ni kifo. Ukufa ukikula ni kifo. Ukufa ukilala ni kifo. Ukufa ukipigana ni kifo. Ukifa na mawazo pia ni nini? So may the Lord receive the soul of Emmanuel into his heavenly kingdom, where there will be no pain, no sorrow, no death, but just an everlasting joy. So wewe unapoishi, ishi maisha mazuri. Na ndio maana haya masomo ambayo Father alisoma hapa, kuna watu wenye wanapenda kudharau wengine, unaambiwa hapo, heri nyinyi watakapowashutumu, kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo. Furahini kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa wapi? Na kwa hii matanga hivi vitu vyote vimekuwa hapa. Kuudhi watu, kudharau watu, but all is, am I doing the will of God? Mimi ningependa walimu, najua nyinyi, wewe mtu akupete wewe. Mlikuja mkaribu masomo sana. Kutaka kutoa CRE kwa shule. Na ndio ilikuwa inatufunza jinsi ya kuishi na majirani. Mmeleta hapa masomo yenye watoto hata sasa ati inaitwa nini, CBC ama CBA. Ndio hii watoto wanataka kuchoma mashule. Ati tunataka tusonge nywele, tuvae longi, diet change. Soma ndio diet change. Kama sasa hivi vile mmekaa hapa, diet ya hapa sio sehemu na hapo, sio sehemu na hapo, na sio sehemu na huko.
Masomo imetutenga tu, Mungu ni mwema. So nyinyi watoto wenye mko hapa, mambo ya kufanya vitu ya ujinga ujinga, tunataka kuvaa longi. Mnaonako nani hapa na longi? Na hata wenye wana longi wenyewe wanakaa kusota. Wamekonda, hata longi zinakaa kama zimehang kwa hang. Msome kwa bidii, muende mvae nguo mzuri mzuri kama magistrate. Hapana kuja hapa kuparara hapa ati mnataka kusonga nywele. Angalia hapa ni watu wangapi wamesonga nywele. Sasa ukisonga nywele na huna gari, hii vumbi yote itaishia kwa kichwa. God is good. Alafu mnachoma watoto kwa shule wanakufa kwa sababu hao sio lesbian, some of them are not homosexual. Hayo mashetani yote mtapeleka wapi? So mkienda kwa shule msome. Na nitawaambia kwa sababu niliona uniform mko na hiyo. Penye muko tulikuwa, lakini penye tuko huenda hamtakuwa. Si hata huyu jamaa wa kupeti mwanasimama hapa ni mwanafunzi wa St. Anthony. So kama angekuwa mjinga huko angekuwa anasimamia wa. Na nyinyi ndio mko hapa na ujinga ati hizi dormitory ni mzee, si msoma alafu mkuje mjenge gorofa. Hizo mzee ndio tulifanikiwa ndani. Na wewe hiyo mpya ndio hauna. Unaenda unachoma shule kwa, unaenda kuchoma nyumba nini darasa kwa shule na kwenyu mnaishi kwa jikoni kama magondo. So mkienda kwa shule msome. Kama mnataka kuchange diet, soma kwa bidii. Wataekanga chakula ya father, senior principal, kupeti. Hata ukiangalia hii mahema wamewamark tofauti tofauti, friends, choir, VIP, guest, family. Maisha hatuwezi kufanana. So wewe ng'ang'ana na hali yako. Vile mmekaa kwa darasa, mko combination, kuna mchawi, kuna mganga, kuna father, kuna askari, kuna watchman, kuna kila kitu. So wewe ng'ang'ana na hali yako. Sio kuparara hapa mkiharibu shule ati baba yangu ni principal. Hata principal pia anataka kupata sifa nzuri. So leo niko kwa nyinyi kwa sababu you are the problems we have. Walimu na shule ndio shida tuko nayo. Watu wanaenda kwa shule, shule inapita ndani yao. Maadili inabaki kwa shule. Why do you go to school to become a stupid? A nobody. Kama kwenyu kuna matatizo, soma ubadilishe kwenyu. Mtegemea nduguye ufa kotini akitafuta inheritance. Ndio maana hata kwa hii mahema kuna watu hapa wanang'ang'ana kutafuta next of. Sasa hii wewe ungekuwa umekufa, hata hii mwili yako haingekuwa hapa. Ingekuwa iko kwa mochari. Bibi wa kwanza amekuja, wa pili, wa tatu. Also me. Niko na Mkristo wangu alikufa tarehe 5 last year, angali kwa mochari. Januari. Na alikuwa principal wa seed. Wacha nikuwe direct, principal wa seed. Hiyo shule iko kwa prison hapa. Angali kwa mochari Siaya. Bibi yako wa kwanza na wa pili. Kila mtu nataka mtaka yote marehemu Hosea kwa mochari. So Mungu awape neema. Why should somebody become valuable when he's dead? Na hata ukienda saa hizi long yenye imevalishwa huyu marehemu haina mfuko, ni free. Na bado watu wanapigania. So mipango ya kando yenye mmekuja hapa, najua mko wengi. Msaki kutembelea kwa lodging, tafuta point, jenga. Msaki kufa, enda matanga na maua kubwa, na uende make up na uweke hapo maua, mwambie my sweetheart rest in, rudi kwako. Chelewa chelewa utapata bwana ni wenyu. So Mungu awape neema. Mungu awape neema. Mungu awape neema. Hii mambo ya kuja kuharibu matanga ya watu tuwache. Najua wanawake ni wengi, lakini chagua mmoja. Wote ni same tu. Hata mwanamke mwenye amesoma na mwenye hajasoma tabia ni same. Ikikuja kwa upumbavu ya wamama, they are the same. Hata labda huyu mwenye hana masomo ako na akili kidogo, huyu mwenye amesoma ni taabu. Ndio maana wengi wenye wamesoma wamewachana na wazee, because hawana ile attribute of coming down, hawana.
Ndio maana kuna wanaume hapo wameolewa na wamama. Hata nguo anaosha, sufuria na anika huko, kwa sababu mama anampita kwa hata uende kwa pikipiki kama hiyo anguke nayo, mwana bibi angala na ngoja ulete pesa, na ni principal. Afadhali hapa ni principal na deputy. Na kwako ni God is good. Unajua Biblia iko na vitu vingi vyenye vina hekima, lakini huwa hamtumii. Wana macho na yako inaona nini? Kama inaona sungeoa mtu mwenye ako na akili. Unajua zamani walikuwa wanasema love is blind. Siku hizi money has made love to see. Siku hizi pesa zimefanya watu wanaona pesa wanafuata, na pesa huwa zinaishi. Alafu jambo lingine, pesa hazipendi matatizo. Ukipata matatizo zinahama, zinaenda kwenye amani iko. So Mungu awasaidie mwache kuwa na mental health kwa sababu ya kutamani vitu vyenye haitakani utamani. Ndio maana hata amri za Mungu zinakuonya usitamani mali ya watu. Alafu mpende jirani yako. Unaona hawa wanapendana, tumefanyia hapa matanga. Ngaje wameogopa jeneza. Hii mwili ingekuja hapa hata hakuna kitu ingechukua hapa. Mungu ni mwema. Lakini watu wanauoga mwingi. Hata sasa kuna nafasi huku kwa hema ya familia. Watu wameogopa kukaa huko kwa sababu watafiwa. Nafasi ndio hiyo, fili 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 fili. Tuache hii imani ndogo. Tukileta misa hapa tunabariki mwili na tunabariki hii shamba. Pana kuwa na imani kidogo kidogo, mulete tu misa lakini mwili ikae huko. Marehemu ni spirit sahi yako hapa. Hayuko huko, ni mwili iko huko, spirit iko hapa. Nikiita Emmanuel iko hapa. Wakati wasema mkumbuke mtumishi wake Emmanuel, atatoka huko mpaka hapa. God is good. So as we mourn, let us also come out from these stupid traditions that has no faith. Tuko na imani zingine zenye hazina mbele na hazina nyuma na hazina baraka. So tuishi maisha mazuri katika ulimwengu. Jifunze kitu na watu wa hapa. Na ujifunze kitu na watu wa rafiki, kwamba pia wametoka huko na urafiki yao, wamekuja hapa uieta. Wanaendelea kuietana. Mungu ni mwema. So muishi vizuri. Mungu ni mwema. Hii maringo kidogo kidogo ya kufungia watu barabara, kupanda landana zikikuja kwa barabara hata huna gari. Kwani ukikufa tutakubeba na baisikeli? Unapata mtu anakomplain ati huyu jirani ako na muziki inapiga sauti sana. Na yeye mwenyewe siweji yake inakuja kwa barabara kwa mlango ya jirani. Sasa nani mjinga? Mungu ni mwema. Tuimbe wimbo tukipenda. 1 2 3. So tukipenda wenzetu hatutawanyima maji, hatutawanyima visima, hatutawanyima pahali pa kufanyia matanga, hatutawaroga. Hamutaanza kusema 2 term na 1, na we mwenyewe hata huna term kwa sababu hata hujafunga harusi. Najua kama hujafunga harusi hauna term. Kuna wamama hapa mkikufa watabeba miili waende wasike nyuma ya ndizi, kwa sababu ulikuwa na heshima ya kujizika mbele ya nyumba, hukukuwa naye. Mlikuwa mkisimama hapa, mbona umekufa Emmanuel, na we mwenyewe umeua ndoa, haupokei. Tukiinua sakramenti, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Bwana salimie kwangu, kaa na father pale, mimi nakula kwa macho. Na John chapter 6 verse 54 kuendelea inasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, yeye ukaa ndani yangu na mimi ukaa ndani. Hata akifa nitamfufua siku ya ngapi? Katika sala za wafu hapa ambayo nimeangalia hata huyu jamaa amekufa ni mwizi wa imani, kwa sababu hajawahi pokea. Lakini tutaomba hapa, tumuombee ndugu yetu aliyekula na mwili na damu ya Kristo, Apumzike kwa amani. Na yeye hajawahi kula. Kadi ndio hii tu. Alibatizwa no first communion. Ndio naona. So as much as nasika mwezi wenye amehepa sakramenti, wenye muko hapa mfunga harusi. Na tupeleke watu wapi? Kanisani. Kwa sababu Yesu ndiye anasema aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, yeye ukaa ndani yangu na mimi ukaa ndani yake. Hata akifa nitamfufua siku ngapi? Huyu hakula. Na mkitaka hata naweza kuconfirm hapa. Niliwaambia ni full lesson. Nikitoka kwa KIE na confirm na Oxford. So hii sala wewe mwenye umekataa kufunga harusi, utuambie vile tutaomba wakati utakuwa umekufa. Hata kama wamekutolea sifa mingi, mkubwa ya Wabukusu, mkubwa ya wapi? Hii sala twakuomba umpokee mbinguni huyu ndugu yetu aliyekula karamu ya mwili na damu yako. Huyu alikuwa mpenzi mtazamaji. Bila wewe unaimba kwaya ukitazama hapa. Na wewe mnajidanganya kuimba ni kusali mara ngapi? Na mbona unaimba nyimbo za kupokea na upokei? Tena wewe ndio unaifanya una conduct ni? Chunga sana. Mungu ni mwema. Nyinyi ndio matanga yenye tuko nayo, watu wenye wameua Yesu kanisani. Mtoto wako anaanzaje kupokea mbele yako? What are you teaching your child spiritually? So muende kanisani na mfanye chenye kanisa kinafanya. Hakuna mtu anaandikwa kwa TSC bila kupewa TSC namba. Na wewe ni Mkatoliki mgani mwenye upokee? Sasa nasikia wenye wanapokea wenyewe mikono. Na mwana amepika chakula ya watu. Hata huko ikikosekana maleso itachukua chakula. Lakini hapa sakramenti mteja hapatikani. Lakini amekimbia kufanyiwa commissioning. Tena anapiga simu kwa redio, mimi ni Mkatoliki sugu. Sugu ya wapi? Nitakana useme mimi ni Mkatoliki nugu. Alafu wewe mwenye upokei, tena wewe ndio unaimba kwa wimbo wa katikati. Naamini ya kuwa nitaona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai wanapokea sakramenti. Wakati uko hali mahututi, kuna vitu vitatu tutakuja kukufanyia. Kama unaweza kutubu, utatubu, tukupake, tukupokeeshe. 3 sacraments in one. Wewe mwenye upokei, ukiwa katika hiyo altari nitakunyunyuzia maji. Kufa pole pole, kufa. God is good. Nimemaliza lesson, nimeingia question time. So siku ya leo uende ujiulize, nikifa sasa, where am I going? Jifanyie evaluation. Uishi vizuri na jirani, uishi vizuri na bwana yako ama bibi yako, watoto hawakupendi. Ukifa leo utaenda wapi? Alafu hii mambo ya kuwa wazazi wa remote. Remote. Kwanza walimu mko na hiyo tabia. Kuandika maid mwenye hakumaliza kusoma, anakulelea mtoto atatamaliza kusoma aje. Alafu anaitana auntie. Sisemi wameje nyemuka hapa msiniangalie vibaya, lakini mbona hukusoma? Siku hizi kuna watu ambao watoto wao hawajui. Watoto wanajua tu maid na watchman. Kazi yako ni kukuja nyumbani late. Kama hujalewa umebeba notes. Kusaishia kwa wacha nitumie St. Monica kwa sababu Millicent yako huko. Goma ilikuwa St. Monica Girls. Hapo ndio unasaishia makaratasi ya watoto ya watu good good na kwako X X X X. Watoto nyumbani wanataka kuona mama, sio principal. Principal wako na principal wao. Unless wanasoma shule yako. Ukirudi nyumbani watoto wanataka kuona OCS, wanataka kuona baba. Kwa familia kuna title. Title ni mbili, mama na wewe. Hatunakaa kwa shule overtime. Na bado shule yenyewe wanachoma.
Leeni watoto vizuri. Ndio maana walisema charity begins. Kama mnataka shule zisichomwe, leeni watoto vizuri. Kama mnataka shule zikuwe na imani, tupeleke watoto wapi? Tuko na maprincipal hapa kwanza wenye wanafanya kwa hizi mashule zenye sio za kanisa yoyote. Hawaruhusu sala kwa shule. Waka hapa. Na hata ukikuja misa kwa shule hawakupei stipend. Nasikia naanza kuambia father, tutaona. Ulisikia nilikuja na maji. Ndio maana nachukua nafasi mingi kukuhubiria kwa sababu uendangi kanisa. Kila siku umekaa kwa shule, misa ikikuwa kwa shule uko kwa ofisi. Unangojea kuambia father, father kuja tukunywe chai. Ulisikia kwa parokia kuna chai? Kaa kwa kanisa tukuhubirie. So that ukienda kwa darasa unasema mnasikia vile father alisema. Lakini mna kiherehere kingine mbaya sana. Tunakuja tunafunza watoto, halafu mnasema si vitu tumewaambia kila siku. Kama mliwaambia kama father. Hiyo ujumbe ni mimi nimeleta leo. Hapana kusummarize ujumbe yenye father amejikaza amerevise. Ati we have been telling you these things every day, girls. Are we together? Hiyo ni pride. Kubali new lesson. Pana kuja kutuaibisha mbele ya watoto. Mungu ni mwema. Sasa inaonekana hata father hana akili, mwalimu ndiye ako na akili kuliko father. Mchunge sana, nimewahubiria. Mungu awabariki. Wacha nirudi kwa Cornelius. Mungu ni mwema. So Cornelius is accepted with the heartfelt condolences on the untimely pain of losing your son, Emmanuel. I pray that the God of all comfort will strengthen you and your entire family during this difficult moment. And Matthew chapter 5 verse 4, we are told, blessed are those who mourn, for they shall be comforted. So may the promises of Christ sustain you during this hard time. Though words cannot remove your pain, may God's love support you and your entire family and friends who have come to condole with you. Christ is the resurrection, and we believe that your son will see God through resurrection. Amefariki kimwili, lakini kiroho atakutana na Muumba aliyemuumba. So may God give you courage and peace during this hard time. And may the Lord grant eternal rest and perpetual light shine upon Emmanuel, and may his soul and the soul of all the faithful departed through the mercy of God rest in peace. Say amen.